Naam, dakika 90 zimetamatika mchezo wa dabi ya Dar es Salaam. Young Africans kwa mara nyingine tena anaendelea pale ambapo aliishia kule Mkwakwani Tanga. Ushindi wa mabao 3-2, yote Stephane Aziz Ki. Nipo na mchambuzi mwamba kweli kweli, nipo na Gorisen MURO, mimi naitwa Jadu, niite mtaalam Ajad Aziz Ali Shentembo, anayekupa picha ni Wilvin Trent. Tuelewe ama tueleze kwa upande wake yeye nini amekiona. Bwana brother kwema, upo vizuri?
Ase kwema sana Jadu. Nipo vizuri za siku.
Gorisen MURO, tumetizama dakika 90 za mchezo huu wa leo. 3-0 zote Stephane Aziz Ki. Kwa upande wako tathmini ya kinifu katika kile ambacho umekiona kwa dakika zote 90, Young Africans walikuwa wapi bora hasa katika siku hii ya leo?
Yes, what a game. What a game ndio inaweza ikawa kichwa cha habari. Moja kati ya mechi bora sana kuwahi kuzishuhudia. Sikuja uwanja wa Mkapa muda mrefu sana. Lakini leo nimepata bahati ya kuja na nimezawadiwa siku njema sana ya mchezo. One of the best games. Naweza kusema mechi ilikuwa ina homa kubwa sana. First half hakukuwa na mambo makubwa sana ya kuyazungumza. Nilikuwa nimekaa mpaka wakati mwingine kichwa kinakuuma, unaanza kuzungumza kwenye engo ipi. Sikuona timu yoyote ikibuild kwa maana ya kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma kama ambavyo mtindo wa kisasa ulivyo. Na eneo hili ambao Young Africans wamekuwa best zaidi kwa maana ya kufanya build up yao kuanzia nyuma, leo kulikuwa kuna pressing kubwa sana Fei kwenda kwa Ibrahim Bacca na kwa wakati mwingine Aucho, wakati huo huo Dube kwenda kwa Mwamnyeto. Kwa hiyo Diarra hakupata muda wa kutosha kufanya build up kwa defenders wake hawa wawili. Hicho ni kitu ambacho nilikuona kwa upande wa Yanga first half. Ikamlazimu Diarra mara nyingi lazima apige mipira ya kuvusha mstari wa katikati ya uwanja. Lakini Azam FC pia walichofanikiwa leo kwenye hicho kipindi cha kwanza ndio hiyo hiyo kuizuia Yanga isibuild kuanzia nyuma. That's first half ikawa imeishia hapo. Japo mabao yalipatikana ambayo unaweza ukasema ni mabao ambayo yalikuwa na individual errors. Upande wa Azam, moja kati ya makosa yaliyofanyika ni kwenye half space yao, kwa maana nafasi iliyopo kati ya Lusajo Mwaikenda na unamwongelea mlinzi kutoka Senegal Maliku Ndoye. Azizi anaingia ndani, unajua Maliku Ndoye atauclear mpira. Naweza kusema ni individual skills. Azizi anaugusa kidogo, anakaa kwenye space nzuri, impossible angle. Angle ilikuwa ngumu sana, lakini ametumia skills alizokuwa nazo kafunga. Jibril Sila pia kakimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya Young Africans, kakutana na mpira, kachagua angle iliyokuwa sahihi. Of course first half iliisha hivyo, haikuwa na mambo ambayo yalikuwa yanashtua, lakini second half nafikiri ndio ilikuwa ina habari ya commitment, kujitolea kwa kiwango cha juu kweli kweli. Mechi ya benchi la ufundi ndio mimi nilikuwa naitazama zaidi. Substitutions zilizokuwa zinafanyika, nafikiri kwa Young Africans moja kati ya substitution ambayo ilileta impact kubwa ni ya Moloko. Moloko alikuja kuleta nini? Unaweza kusema hakutoa assist yote ama hakuwa na runs nyingi sana, lakini alichokuja kuleta kwa Young Africans ilikuwa ni kuongeza mapana ya uwanja. Unapoongeza mapana ya uwanja, maana yake Azam ambao walikuwa wamepanga kudefend ndani ya uwanja, kundi kubwa ulikuwa ndani ya usawa wa boksi lao, ilibidi litanuke. Unamwona Tidiane anatanuliwa, unamwona Maliku Ndoye pamoja na mwenzake Daniel Amoah anatanuliwa. Result ya mabao mawili yaliyopatikana, ukiachana na faulu ya Aziz Ki, bao la tatu ndiyo result ya safu ya ulinzi kutanuliwa baada ya mapana ya uwanja kuongezeka. Mnalazimika kwenda kudefend sehemu kubwa, maanake mnaacha corridor kubwa. Hiyo ilikuwa ni mechi ya benchi la ufundi kuanzia kwa Young Africans. Nafikiri wao pia kwa leo kwa Azam FC, nafikiri moja kati ya wachezaji ambao anaweza akainuka kichwa juu peke yake akasema yes, nilikuwa na mchezo bora, ni Jibril Sila peke yake, mchezaji wa zamani wa Teungueth, yeye akicheza winga ya kulia, Pape Ousmane Sakho akicheza kushoto Teungueth, kocha wao ni huyu Yusufu Dabo ambao ndio kocha wa benchi la ufundi la Azam FC. Nafikiri leo amempa kile ambacho alikuwa akimpa, hasa moja kati ya michezo yao bora ambayo aliwahi kucheza ni Teungueth dhidi ya Zamalek, one of the best game 2021. Walao leo amemkumbusha zile nyakati. Kwa hiyo ametengeneza pia penalty ambao Prince Dube alifunga bao, lakini the rest naweza nikasema kilichoamua mchezo huu Bwana Jadu ni big team mentality, fikra ama mawazo yaliyokomaa ya timu kubwa. Azam sisemi kwamba sio timu kubwa, ina miaka takriban 15 kama sio 16. Niko tayari kusimama kukosolewa kwa hilo kwenye umri wao, lakini kwa Young Africans wanachokifanya ni ile unachukua mtu yoyote unamvalisha jezi Young Africans as long as ana mazoezi, unasema Hii tunapaswa kushinda kwa sababu ni Young Africans. Kwa hiyo big, big team mentality. Nilikuwa nimekaa na washabiki wa Young Africans nikawaeleza inatokea wakati ambao unahitaji miujiza na maajabu kutoka kwenye mchezaji wa timu kubwa. Aziz Ki ameibuka kuthibitisha hilo. Na wakati tunazungumza ilichukua dakika moja kufunga foul, ikachukua dakika zingine chache kufunga goli lingine. Nikamwambia hivi ndivyo timu kubwa zinavyowin michezo ya muhimu. Ilitokea juzi tu hapa kwa Manchester United ambayo inaonekana Dhoful bin Hal, lakini McTominay alienda kuirescue mechi katika nyakati ambayo unaona Brentford alikuwa na uwezo wa kushinda mechi tena Trafford. Kwa hiyo wakati mwingine unahitaji tu mtu ambaye utamvalisha ngozi kwamba hii ni timu kubwa, mpe roho kwamba hii ni timu kubwa, this is how we can win games kwa ajili ya timu kubwa. Crowd kama hii ilikuwa inahitaji pia kuona miujiza kama hiyo, kwa sababu tutazungumza mbinu, tutazungumza timu ikiwa na mmiliki wa mpira, sijui ikiwa haina mpira ifanye nini, kwenye transition ifanye nini, zote mbili negative na positive, utazungumza set pieces teams ifanye nini. End of the day utahitaji wakati mwingine kwenye mchezo wa mpira wa miguu imani kubwa ambayo itakuja kumboost mtu kwenda kuleta miujiza kwenye mchezo. That's football ambavyo inaweka kama maisha mengine yanayofanya.
Sawa sawa. Godlisten Molo pia tugusie hapa kabla tujamzungumzia Aziz Ki. Kulikuwa kuna bato kati ya Faila Sufi, Feisal Salum Abdallah dhidi ya Khalid Aucho, Doctor. Kwa upande wako umetazama ile bato, unadhani nani alikuwa yupo bora zaidi ya mwenzake katika bato hii ya leo?
Swali gumu na inaweza kuwa rahisi. Vita kati ya mkongwe sana wa soka la Afrika Khalid Aucho, kina Gor Mahia, Uarabuni na kadhalika, dhidi ya mtu ambaye anajaribu kuprove na kwenda na edge inavyozidi kwenda juu na yeye aonyeshe nini alichokuwa nacho. By the way, nafikiri ilikuwa battle nzuri kwa sababu number 10 ya Azam FC Feisal amejaribu sana kutengeneza solution, kwa sababu football ina mambo makubwa mawili, problem na solution. Matatizo yanatengenezwa, wewe utupe njia. Yeye alijaribu sana kufanya hivyo, kulinki na Bajana pamoja na Akaminko na kutoa solution timu iende wapi katika nyakati mbalimbali. Lakini Aucho kuna kitu amekifanya ambacho wakati mwingine midfielders wa eneo la chini wengi wanapaswa kujifunza kutoka kwake. Unaweza ukanishangaa Jadu, lakini ninachomaanisha ni kwamba sio kila nyakati utakuwa bora katika positioning. Utakuwa unakaa kwenye nafasi yako sahihi kila muda utapatikana, hakuna. Lile limstatili ni kubwa sana, mita 130 kwa 65 sio masiara. Kuna nyakati utahitaji tu kutumia experience ambayo imewahi kukukuta katika nyakati mbalimbali, either ilikuwa negative ama positive, lakini kwa ajili ya faida ya timu. Kitu alichokifanya Aucho, kuna nyakati ulikuwa unamuona anabidi atumie excessive energy, atumie nishati kubwa kupita kiasi, lakini ilikuwa inaisaidia timu. Wakati mwingine hii katika football inaitwa technical foul. Unafanya madhambi ambayo yanakuwa ni ya kiufundi kwa ajili ya kuifavor timu yako. Umepata yellow, yes. Imetokea foul, yes. Lakini imetokea foul katika eneo gani? Tunasema katika safe zone, ambao wewe utaruhusu timu iweze kujiarrange upya Jadu na kuweza kuhakikisha unazuia madhara ambayo makubwa yangetoka. Kwa hiyo ulichoniuliza swali hili ni kwamba Fei alikuwa anaonyesha energy yake kwa umri wake, alikuwa anatumia zaidi matumizi ya nishati dhidi ya experience ya mtu mzima.
Sawa sawa, Godlisten tumalize na pengine umenijibu, lakini nataka nisikie tena. Kwa upande wako man of the match.
Yes, nafikiri kwangu mimi kwa leo it's obvious. Mabao matatu, anakwenda kwenye msimamo akiwa na mabao 6 kwa maana ya top scorer kutoka Burkina Faso, Azizi Stephanie Ki, Association Sportive des Employés de Commerce kwa maana ASEC zamani. One of the best performance, ameamua kuibeba show stejini mabegani mwake, kwa maana ya wale mastage show wake wapiga drums, gitaa na vinanda, bwana nitawabeba mgongoni, show nitaibeba mwenyewe. Na of course Aziz Ki.
Kwa Aziz Ki. Shukrani sana Godlisten.
Thank you so much Jadu.
Upo na fundi wa mpira MC Jadu. Umemwona huyo?
Hebu endelea na upete.
Huyo fundi wa mpira.
Upete.
Endelea na upete. Endelea na endelea, endelea, endelea.
Mimi niliingilia tu. Mimi nilikuwa napita zangu.
Endelea.
Unapita zako.
Mimi nilikuwa napita zangu.
Exclusive imepatikana.
Lakini maua yake ameyasikia.
Endelea.
Maua yake tumpe akiwa hai.
Akiwa hai.
Fundi wa mpira.
Sahihi. Mimi mwenyewe nakubali.
Jadu, World Cup. Huyu ndo alikuwa my best commentator. Mimi nilikuwa second komu wake. Hii pacha ndio at least imekuja kufungua taa nyingi sana. Hebu endelea naye at least hata dakika 3 bwana.
Anacheka.
Dakika 3 bwana.
Nasikia nani watu Galiza nafikiri amekuambia vitu vingi, lakini nafikiri hii mechi haikuwa ya Azam dhidi ya Yanga. Imegeuka kwa ya Aziz Ki dhidi ya Azam. Mechi 6, magoli 6, assist 1. Top tie. Jamaa wajua Azam, anajua namna ya kuifunga Azam. Nafikiri ameimaliza mechi. Mimi nilikuwa natangaza.
Wewe kumbe ulikuwa unaitangaza. Ile bao la pili ile nadhani kama nakuona ile bao la free kick ile lazima.
Nilizungumza na bahati nzuri kesho nitaposti kipande kimoja. Wakati anaenda kufunga ile goli nikamwambia akipiga kushoto kwa goalkeeper tuondoke. Ndivyo ilivyokuwa.
Yaani kipa kagaragara nao ni aina ya mpigaji ambaye bahati nzuri nimeshasimulia magoli yake manne ya mipira ya namna ile. Kwa hiyo kuna wakati ambao huwa inafika Aziz Ki nikimuona tu anavyoutenga mpira, nikaangalia kipa alivyopanga ukuta, itokee tu mara moja moja, lakini mara nyingi huwa inakuwa ni riski kubwa sana mipira yake, kwa sababu anapiga ya kudundisha, lakini akipiga moja kwa moja inahitaji tu kipa awe kwenye sehemu sahihi. Ukikosea ku time ama ukikosea timing na eneo la kusimama positioning yako utakwisha.
Kwa upande wako nyota wa mchezo ndio yeye.
Hakuna nafasi ya kumkataa. Yaani unamkataaje mtu kafunga hat-trick? Yaani there is no way.
Nazareth Upete bwana, shukrani bwana.
Shukran. Shukran.
Nazareth Upete akija kusindikiza ambacho kwa anakifanya Godlisten MURO katika kile ambacho kimetamatika hii leo. 3-2, Azizi Stephanie Ki amemaliza. Mimi naitwa Jadu, nipo na Wilvin Trent.